Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, nikupe dakika 15. Karibu sana.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kusimama ndani ya bunge hili kwa mara ya pili kuweza kuchangia hoja ya wizara yetu ya nishati, na nianze kusema naunga mkono hoja. Mheshimiwa Spika, pia napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa namna pekee kwa miongozo yake na kwa kuendelea kuniamini kuhudumu katika sekta hii ya nishati. Namshukuru pia Makamu wa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Mheshimiwa Chief Whip wetu kwa maelekezo mbalimbali anayotoa ndani ya Bunge. Nikushukuru wewe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na wenye viti wote wa Bunge pamoja na kamati yetu ya nishati na madini kwa muongozo mbalimbali unayotoa katika sekta yetu ya nishati. Lakini kipekee nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati kwa namna ambavyo anaongoza wizara yetu na kazi nzuri anayofanya nchi nzima kwa weledi, uaminifu na kipaji ambacho alichonacho, na nimtakie kila laheri. Nishukuru familia yangu, mume wangu Juma Mtemvu, wazazi wangu, watoto wangu na familia yote. Lakini pia nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, pamoja na wajumbe wa UWT, wabunge wenzangu wa mkoa wa Pwani, pamoja na viongozi wetu wa serikali katika mkoa huo na chama, kwa namna ambavyo wananipa ushirikiano katika majukumu yangu ya naibu waziri, lakini pia ya kibunge ndani ya mkoa wetu. Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana wabunge wa bunge hili kwa namna ambavyo wamechangia hoja yetu na kwa mashirikiano wanayotupa siku zote, kwa ushauri wao na maelekezo ya mara kwa mara. Kwa kweli wameitendea haki hoja yetu. Takriban wabunge 100 wamechangia, 50 wamechangia kwa maandishi na wengine 50 wamechangia kwa kuzungumza. Mheshimiwa Spika, umenipa dakika 15, lakini nataka niseme yote yaliyojadiliwa ndani ya bunge lako tukufu tumeyapokea. Na kwa kuwa majibu yatakuwa ya kimaandishi kwa kila mmoja hoja yake aliyechangia, itoshe tu Mheshimiwa Spika nichangie kwa ujumla wake, na kama nilivyotangulia kusema kwamba nimewashukuru sana. Lakini mjadala wetu huu leo ulijielekeza kwenye swala zima la masuala ya nishati, lakini hususan kwenye asilimia 80 waliochangia walijielekeza kwenye mradi wa REA. Mradi wa REA awamu ya tatu ambao umelenga kufikisha vijiji vyote umeme takriban 12,268 ifikapo 2021. Mheshimiwa Spika, tumesikia changamoto, tumesikia mlivyotuelekeza, tumesikia namna gani Watanzania wanahitaji nishati hii ifike vijijini, lakini tumepokea pongezi. Lakini siku zote ninasema anayekupongeza anahitaji zaidi. Pongezi mlizozitoa leo, mnahitaji tufanye kazi zaidi, tuyafikie maeneo mbalimbali, tufikie vijiji vyote 12,068 ili kuweza kuleta tija na tuwaunganishie vijiji vyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, iliyo nitaka niseme moja kwamba mradi huu kwa kweli wa REA awamu ya tatu, pamoja na hoja kwamba umechelewa, tunatambua tumesha categorize wakandarasi, tunatambua wakandarasi ambao wanafanya vizuri, tunatambua wakandarasi ambao bado kasi yao haijawa nzuri. Lakini naomba niliarifu bunge lako tukufu, tunavyopima mradi huu wa REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza na miradi mingine inayoendelea, tupime baada ya kupata kuwafungulia letter of credit ambayo ilikuwa mwezi wa 6 mwaka jana 2018. Kwa miezi 24 wa mradi huu, matarajio yetu mradi huu utakamilika Juni 2020. Lakini kwa kuwa ndani ya bunge hili na asilimia kubwa ya maswali ninayoyajibu pamoja na waziri wangu Dr. Medard Kalemani yanahusu masuala ya nishati vijijini, tumeweza kuwahamasisha na kuwasimamia wakandarasi, na ili tunawaahidi wakamilishe mradi huu ifikapo Disemba 2019, ili miezi 6 inayosalia iwe miezi ya kuunganisha wateja, ya kurekebisha mapungufu mbalimbali. Kwa hiyo niwatoe hofu wa wabunge wote waliochangia hoja hii kwamba pamoja na watendaji wetu ambao wanafanya kazi vizuri wakiongozwa na Dr. Hamisi Mwenyemvua na wenye viti wetu wote wa bodi zetu hizi, kwa kweli jambo hili litawezekana na tuahidi tu kwamba itawezekana. La pili, Mheshimiwa Spika, tumesikiliza hotuba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni. Mheshimiwa Spika, hotuba hii ilionyesha kwamba hakuna jambo lolote ambalo limefanyika tangu serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani. Hakuna mradi wote uliokamilika. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuchangia kwangu, nitaomba mwongozo wako ni nini kifanyike inapotokea hotuba yenye nia ya kupotosha na kulipotosha bunge lako. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Spika? Tumesema kwenye taarifa yetu tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, kwanza kiwango cha uzalishaji wa umeme kimeongezeka. Sasa hivi tuna megawati takriban 1604 kutoka megawati 1200 za mwaka 2015. Lakini tumesema mradi wa Kinyerezi 2 extension ulioanza awamu hii ambao umewezesha megawati zaidi milioni megawati 248 umekamilika. Lakini si hivyo tu, mradi wa Makambako Songea wa KV 220 umezinduliwa, umekamilika. Lakini kana kwamba haitoshi, mradi wa kusafirisha umeme wa Iringa Shinyanga KV 400 umezinduliwa, umekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, pamoja na miradi mbalimbali ambayo tumeyasema na sasa tumesema tunakuwa na megawati 300 za ziada tofauti na upungufu wa megawati 100 mwaka 2015. Kwa hiyo ni wazi kabisa serikali ya awamu ya tano imetenda katika kipindi hiki kifupi cha miaka hii mitatu. Mheshimiwa Spika, lingine ambayo nilisema ningependa pia utolee mwongozo wako ni swala zima la taarifa kambi ya upinzani bungeni kuonyesha kwamba serikali inaikwamisha sekta ya nishati na tathmini na namna ambavyo amekuwa amefanya analysis inashangaza, na ni mshauri msemaji wa kambi rasmi ya upinzani Waziri Kivuli, pengine wakati anaandaa taarifa yake hahusishe na watu wa fani nyingine, kwa sababu utaona namna ambavyo amekuwa anafanya analysis hususan ya pesa zilizopelekwa kwenye wakala wa nishati vijijini REA, amelipotosha bunge lako tukufu, na utaona katika analysis yake aliyoifanya, kwa mfano ya mwaka 2015-16 ameishia Disemba 2015. Wote tunafahamu mwaka wa fedha wa serikali unaishia tarehe 30 Juni. Hii inafahamika. Unapofanya tathmini ya kuisha Disemba 2015 unakuwa na hoja binafsi na sio hoja ya kulipa uelewa bunge. Na kwa maana hiyo nataka ni taarifa kambi rasmi ya upinzani bungeni mwaka 2015-16 wakala wa nishati vijijini ilipokea bilioni 295 na 40 ikiwa ni asilimia 81 ya pesa zilizotengwa. 2016-17 ilipokea bilioni 40 595 ikiwa ni asilimia 75 iliyotengwa. 17-18 ilipokea bilioni 374.5 ikiwa asilimia 80. Na mwaka tunaozungumza 2018-19 mpaka sasa, na hata taarifa ya kamati yenyewe ambaye naibu waziri Kivuli ni mjumbe wa kamati hiyo, mpaka sasa REA imepokea asilimia 81. Kusema kwamba serikali ya awamu ya tano haiwezeshi REA isingewezekana kwa kipindi kifupi cha miezi 36 vijiji takriban 5019 kupelekewa umeme. Kwa hiyo ni wazi kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, bunge lako limepotoshwa. Lakini kana kwamba haitoshi, bunge lako pia limepotoshwa kwenye taarifa ya hasara za shirika la TANESCO. Tumepokea changamoto zote zilizoelezwa. Lakini Mheshimiwa Spika, hasara za shirika la TANESCO zimekuwa zikipungua. 2015-16 zilikuwa bilioni 949, 2016-17 zimekuwa bilioni 265, 2017-18 TANESCO ilipata hasara bilioni 112. Kulimaanisha bunge lako, na kwa kuwa taarifa hii inaingia kwenye Hansard kwamba hasara za TANESCO zikiwa zimeongezeka hususan ya awamu ya tano, Mheshimiwa Spika, tutaomba mwongozo wako, vinginevyo taarifa ambazo za upotoshaji ziondolewe kwenye Hansard ambayo ya bunge ili kupata taarifa sahihi. Na niko tayari Mheshimiwa Spika kusubmit audited report za TANESCO kuthibitisha hoja yangu ninayojenga sasa. Mheshimiwa Spika, pamoja na hasara hizo, lakini TANESCO imekuwa ikiwekeza kwenye pesa zake za ndani kwenye miradi ya uzalishaji, miradi ya distribution. Mwaka 15-16 TANESCO iliwekeza bilioni 205. Mwaka 16-17 TANESCO iliwekeza bilioni 220. Mwaka 17-18 TANESCO imewekeza bilioni 233. Lakini tunaona miradi yote hiyo, ujenzi wa substation line ya Mtwara, kituo cha Maumbika, ni pesa za ndani za TANESCO. Ujenzi wa substation maeneo mbalimbali, uunganishaji wa gridi ya taifa kwenye maeneo mbalimbali ni pesa za TANESCO. Mheshimiwa Spika, nimalizie Nimalizie kwa swala zima, imezungumzwa swala la LNG. Ni kweli Mheshimiwa Spika, natambua konseni za wabunge kwamba mazungumzo yamechelewa, lakini nataka nitaarifu bunge lako tukufu, mazungumzo haya yalikwama baada ya wabia wa mradi huu kutofautiana. Isingewezekana serikali ikaendelea na mazungumzo wakati wabia hao wametofautiana, lakini pale kila mbia alipotaka tuzungumze pamoja na serikali ikatoa baraka zake, mazungumzo haya yameanza kwa kasi na yanatarajia kukamilika Septemba 2019. Lakini Mheshimiwa Spika, nitumie dakika chache kueleza uzoefu wa mazungumzo. Mfano, Canada ilipojenga LNG yao mazungumzo yalichukua miaka 7. Papua New Guinea ilipojenga LNG yao mazungumzo yalichukua miaka 4. Lakini sambamba na hilo, hata Msumbiji hapa walichukua mazungumzo mwaka mmoja na nusu, lakini pamoja kwa mazungumzo haya ya kuingia kwenye masuala ya mkataba. Lakini timu yetu hii tumeshaipeleka nje ya nchi za Indonesia, tumeipeleka Msumbiji, Papua Guinea, Trinidad and Tobago na Qatar kwa ajili ya kuona namna gani nchi hizi zilifanikiwa wakati wa mazungumzo wa LNG. Lakini kama ambavyo wabunge wa mkoa wa Lindi wamesema, kwa kuwa mazungumzo yameshaanza na kwamba wawekezaji tunaendelea vizuri, ni imani yangu mradi huu mkubwa ambao utatumia takriban trilioni 69 utatekelezeka. Nimalizie kwa kuzungumzia mradi wa Rufiji Hydropower. Na kwa kuwa natoka mkoa wa Pwani, ni mdau wa mradi huo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo imetolewa takwimu hapa, bei ya umeme unaozalishwa na maji ni shilingi 36. Bei ya gharama ya umeme unaozalishwa na gesi ni shilingi 147. Mheshimiwa Silinde alitolea mfano kwamba mradi wa Kinyerezi 1 extension bilioni 60 iliyotajwa kwenye kitabu ni hela za kumalizia. Mradi huu umegharimu dola za Kimarekani milioni 188 ambako ni kama bilioni 454. Kutaka kutuaminisha bilioni 60 inaweza kuzalisha megawati 150 ni kulipotosha bunge lako, na hata taarifa yetu ambayo Mheshimiwa Waziri ameisoma ilieleza kinaga ubaga kiasi cha pesa zilizotumika ukurasa 34. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, pamoja na michango yenu mizuri, ninaomba michango hii ijielekeze kwenye takwimu zinazotolewa, isiwe na nia ya kupotosha. Tunajenga nyumba moja. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tunategemea kufika uchumi wa kati 2025. Tunahitaji umeme mwingi zaidi. Mmetaja miradi mbalimbali, lakini gesi hiyo katika taarifa yetu hatujaiacha. Uko mradi mpya wa kuzalisha megawati 300 katika mkoa wa Mtwara kutumia gesi. Uko mradi pia Kinyerezi 4 na 6 ambayo inaandaliwa. Inaonyesha kwamba gesi hatujaiacha na bado tunaimba huo wimbo, kwa sababu gesi inatarajiwa kutumia kwenye viwanda, gesi inatarajiwa kutumia kwenye viwanda vya mbolea, gesi inatarajiwa kutumia kwenye kuendesha magari. Kwa hiyo kusema kwamba sasa hivi wimbo hatuimbi, tunaimba wimbo wa umeme wa bei nafuu kwa ajili ya viwanda na kwa ajili ya kushusha bei ya watumiaji wa umeme wetu. Kwa mimi binafsi namshukuru Mheshimiwa Rais kwa ujasiri wake. Ndani ya Wizara ya Nishati hatutarudi nyuma. Tunatambua umeme ukiwa mwingi, tushaanza kujenga miundombinu ya kusafirisha, ya kuhusiana na nchi za jirani. Leo tunajenga Singida na Manga kwa ajili ya kuconnect nchi ya Kenya. Tuna mpango wa kujenga Masaka Mwanza kwa ajili ya kuconnect na nchi ya Uganda. Zipo nchi zinahitaji umeme mwingi. Umeme ni biashara. Mradi huu ukishakamilika una uwezo wa kuzalisha trilioni 9 kwa mwaka kwa ajili ya kusaidia bajeti ya serikali. Kwa hiyo nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, pamoja na maneno yote, hatutarudi nyuma. Mwendo mdundo katika mradi huu wa Rufiji Hydropower. Na sisi wakazi wa mkoa wa Pwani, hususan Kibiti na Rufiji, tunatambua mradi huu, bwawa hili litatusaidia kwenye kilimo cha umwagiliaji katika maeneo ya Morogoro, maeneo ya mkoa wa Pwani. Lakini si hivyo tu, tunatambua kwamba nia ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kutaka bei ya umeme ipungue kutoka senti 11 USD ya sasa na kadri itakavyowezekana. Haya yote yatawezekana baada ya energy mix ya kutosha, hususan ya kuongeza umeme wa maji. Lakini tunatambua tumepokea maoni ya kutumia nishati jadidifu, na ndio maana tumetangaza tenda kuwaalika wawekezaji binafsi megawati 950 kwenye upepo, kwenye maji, kwenye makaa ya mawe. Lakini kana kwamba haitoshi, joto ardhi pia. Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi hii, niwashukuru waheshimiwa wabunge, niwashukuru wote ambao mmechangia hoja yetu, na tutaendelea kufanya kazi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Asante sana Mheshimiwa Spika.